Kwenye somo letu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Baba Mtakatifu kwa ajili ya siku hii uliyoifanya, nasi tutaifurahia. Nakushukuru Baba Mtakatifu hata kwa kibali ulichonipa kusimama mbele ya watakatifu wako, mfalme wa ajabu ulioweka duniani. Mungu, ninakuomba kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, nitumie kama chombo Baba Mtakatifu. Na yale yote nitakayoenda kuongea Baba Mtakatifu au kuyafundisha au kuyasema Baba Mtakatifu, yapate kibali mbele zako Baba Mtakatifu wa mbinguni, tuweze kujitengeneza tabia zetu na haiba zetu ili tuweze kukutumikia vyema katika maisha haya uliyotupa. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Jane Limo Kimaro, ni Mrs. Kimaro na ni nurse officer, ninafanya kazi Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha kuboresha huduma. Haleluya. Tutaenda kujifunza au kuangalia zaidi juu ya haiba. Tutaenda kujifunza juu ya haiba, na somo langu nimeliandaa katika presentation ili tujifunze vizuri na kuelewa. Ukijitambua haiba yako, unaweza kufikia malengo yako. Mara nyingi sisi tunajijua tu, labda wewe unajijua tu ni mwanaume, ni mwanamke, na saa nyingine unaishi tu bila kujifahamu wewe ni nani. Kwa hiyo hata semina inayoendelea sasa hivi inayosema kwamba ujichonge, hujui unajichonga vipi. Kwa hiyo unapoitambua haiba yako ni vizuri unajua ni wapi pa kujichongea, wewe ni nani, kwa sababu wewe sio kama mimi. Mimi Jane Limo kama unavyoniona hapa, nina tabia zangu, nina haiba yangu, tofauti labda na mtu mwingine, tofauti labda na mchungaji Kimaro. Kwa hiyo huwezi ukajichonga ukawa kama mchungaji Kimaro, wala huwezi kujichonga ukawa kama Jane, ila unajichonga kuwa wewe. Yale ambayo ulikuwa hujui, yale mapungufu yako uliokuwa uko nayo, unajichonga wewe, kwa sababu huwezi kujichonga ukawa kama mtu mwingine, wala huwezi kumwangalia mtu mwingine anavyofanya ukajichonga wewe ukawa kama wewe. Lakini unapojitambua wewe ni nani, unapojitambua haiba yako, unajijua unatakiwa ujitengeneze kwenye nini, unatakiwa ujishape kwenye nini. Usipojua huwezi kujishape, huwezi kujitengeneza, huwezi kujiendeleza. Kwa hiyo ndio msingi wa hili somo, ili uweze kujijua we ni nani na unajichonga katika lipi. Mambo makuu ambayo tutajifunza katika hapa ni kujua maarifa ili kukusaidia. Pia kujua hizo aina nne za haiba, personalities, na faida pia ya kujua hizo haiba zako. Tutazijua hapo mwisho. Tukifungua Hosea 4:6 unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapokuwa unakosa maarifa, yanakusababisha kuchelewesha yale mambo yako unayojifanya au kukuchelewesha katika jamii unayoitumikia au kwa yale mambo unayoyafanya. Kwa hiyo maarifa, nimetafsiri maarifa kama maarifa ni njia inayotumiwa kujitoa katika shida au kupata kitu kwa kutumia elimu au ujuzi fulani. Ujuzi huo unaweza kuwa wa kuzaliwa. Maarifa sio lazima ukasome. Maarifa ni kile kitu ambacho ni ule ujuzi unaoweza kutumia. Aidha unaweza ni ujuzi umeupata kwa kuzaliwa nao, au umeupata kwa kusoma au kusikia au katika kutenda. Kwa hiyo hata mtoto aliyezaliwa ukimuona kuna maarifa tayari anakuwa nayo. Ndio maana unaweza ukamwekea mtoto kitu hapa, tayari ana maarifa labda ya kukichukua akichezee. Hamna mtu aliyempeleka shule kujua kwamba nini, lakini ana maarifa yake ili kupata au kujinasua au Kujisaidia. Kwa hiyo ni yale maarifa ambayo unaweza ukawa ya kuzaliwa, unaweza ukawa umeyasoma, unaweza ukafanya katika kutenda kazi. Mithali 12 mstari wa kwanza anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo hata wewe kuamka asubuhi kuja Morning Glory, ina maana kuna maarifa unayoyatafuta. Tunapoenda shule kuna maarifa tunayoyatafuta. Kila unaposikia mafundisho yanatolewa, unaenda kujifunza, unapata maarifa. Kwa hiyo kila anayetaka maarifa huwaga anakimbilia mafundisho. Ndio maana wale wanaopenda maarifa hata akisikia kuna mafunzo sijui ya kitu gani, saa ingine anatangazwa hata mafunzo sijui ya kikoba, sijui mafunzo ya nini, wale wanaopenda maarifa unakuta wanaenda, lakini yule asiyependa maarifa unakuta hayatafuti mafundisho. Kwa hiyo maarifa, kuwa na maarifa ni njia sahihi na ujuzi wa kujitoa katika changamoto fulani fulani tunazokuwa tunapitia. Pia ni ufahamu na uelewa kama ulivyofundishwa au maongozo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza akakupa maarifa. Unaweza ukawa unapita kwenye changamoto fulani au umepata shida fulani au unataka kutatua kitu fulani, lakini ukapata maarifa. Hayo tunasema maarifa ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sisi kama Wakristo, nimetumia Roho Mtakatifu kwa sababu mimi naamini tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Anaweza akakupa maarifa akakwambia katika jambo hili fanya ABC. Kwa hiyo yale maarifa hujajifunza, hujasoma, hujaomba ushauri, lakini umesikia Roho Mtakatifu anaongea ndani yako, akasema katika changamoto hii au katika jambo hili au katika hili tumia maarifa haya. Hayo ndio tunasema ni maongozo ya Roho Mtakatifu. Amen. Mnaelewa wapendwa? Haiba, tunaposema haiba au personality. Haiba au personality ni muonekano wa mtu kwa ujumla, kimavazi na jinsi unavyoonekana watu wakikutazama. Haiba pia ni hali ya kiundani zaidi na pana sana inayomuelezea mtu fulani. Inajumuisha sifa za utu, mifumo thabiti ya mawazo, hisia na matendo yanayomtofautisha mtu na mtu mwingine. Kwa nini wewe hufanani na mtu mwingine? Ni kwa sababu ya haiba yako. Kwa hiyo tunaposema personality, personality in general ni wewe unavyoonekana. Kwa mfano mimi hapa mnavyoniangalia kuanzia juu mpaka chini, kuna kitu mnachokiona kwamba personality yake labda huyu yuko hivi, na unapomuona mtu mwingine unamjudge kwa personality yake. Ndio maana unaweza kusikia watu wanasema maneno mengine kwamba huyu amesoma sana lakini hana personality. Mlishawahi kusikia maneno kama hayo? Amesoma sana lakini hana personality. Au unasikia huyu mtu hajasoma lakini jamani ana personality. Anapokuwa anasema huyu hata hajasoma, hajaenda shule lakini ana personality, anamaanisha kitu gani? Ni ule muonekano anapokuwa anaonekana. Kuna watu ambao ukiwaona wako smart, mpaka yule unasema yule mama au yule baba ana personality. Au kiongozi, unakuta mtu amesimama labda ni waziri au ni kiongozi mkubwa au ni mtu ambaye ana cheo kikubwa, lakini unasema huyu mtu ni mtu mkubwa, ni fulani ana cheo kikubwa lakini hana personality. Mlishawahi kusikia maneno kama hayo? Mlishayaona vitu kama hivyo eh? Kwa hiyo personality ni ule muonekano wako kwanza, watu wanavyokuona, wanakuonaje, wanakuchukuliaje. Haijalishi umesoma, haijalishi una cheo, haijalishi una hela, haijalishi ni tajiri, ni maskini, lakini kuna mtazamo, watu wakikutazama wanakuona kwamba wewe personality yako iko vizuri. Lakini personality inaingia ndani zaidi ni kujua ile utu wa ndani, mifumo thabiti ya mawazo, hisia, matendo yanayokutofautisha wewe na mtu mwingine. Mimi ni muuguzi, niko na wauguzi wenzangu, lakini ni nini kinachonitofautisha mimi na muuguzi mwenzangu? Wote tumesoma, tuna professional moja, tunahudumia kitengo kimoja, wagonjwa wetu ni wale wale, lakini anakuja mgonjwa anasema mimi nataka nimuone Jeni, nataka nihudumiwe na daktari fulani. Wakati madaktari wako wengi kwenye kitengo hicho, kuna nini, lakini unakuta Mimi bila kumkuta daktari fulani, ni nini kinachomfanya wakati wote wamesoma, wote wanafanya kitenge kimoja, wote ni maspecialist wa ugonjwa fulani, kwa nini watu wanamtaka huyu kuliko huyu? Ndio vitu vinavyotutofautisha kati ya mimi na mtu mwingine. Ni kitu kinachokutofautisha kati ya wewe na mtu mwingine. Ni hiyo personality ambayo ni ile utu wa ndani, mifumo thabiti ya mawazo, hisia, matendo unayoyafanya ndio yanayokutofautisha wewe na mtu mwingine. Haiba kwa 50% ni ya kurithi. Haiba unarithi kutoka vizazi na vizazi, na kwa 50% ni makuzi au aina ya watu unaoshirikiana nao kila siku. Pia unaweza kudhibiti haiba yako endapo utaielewa vizuri. Kama utaelewa haiba yako vizuri, usipojua haiba yako na namna ulivyo na nguvu, kuna kila haiba, kila personality ina strength zake, ina nguvu zake na ina weaknesses zake. Kwa hiyo usipojua haiba yako, huwezi kujua strengths zako, huwezi kujua pia weaknesses zako, yaani yale mapungufu yako ambayo unatakiwa sasa hapo semina inapoendelea kujichonga, unatakiwa ujichonge kwenye zile weaknesses, si ndio? Sasa usipozijua huwezi kujua unajichonga katika lipi. Au usipojua zile strengths zako huwezi kujua wewe una nguvu kiasi gani. Lakini ukijua haiba yako unajua kwamba nina weakness fulani na nina strength fulani, nina nguvu katika mambo fulani. Inawezekana kuwa nguvu kutimiza ujue una nguvu na udhaifu kiasi gani katika kutimiza yale malengo yako. Hizi haiba walizidiscover wanasaikolojia. Wanasaikolojia waliweza kuielezea haiba miaka zaidi ya 2000 huko nyuma. Namna walivyo come up with personalities ni historia nyingine, ni somo refu, lakini tujua kwamba wanasaikolojia wa huko zamani ndo wali discover au walizielezea hizi haiba miaka zaidi ya 2000 huko nyuma. Kuna aina kuu nne za haiba au hizo personality ziko za aina kuu nne. Kuna choleric, sio kwamba ya kwanza ndio choleric, hapana. Katika mpangilio tu nimezipanga, ya kwanza choleric, ya pili sanguine, ya tatu melancholic na ya nne phlegmatic. Tutaenda kuzijua zote hizo. Kwa leo nitafundisha haiba mbili ambao nafikiri nitaongelea sanguine na choleric. Afu Mungu akitupa neema tena tutaendelea na hizo nyingine kwa sababu ya muda. Tumuone sanguine sasa. Sanguine ni mtu gani? Sanguine ni moja ya haiba. Inajulikana kama haiba ya kijivu au mtu mwenye haiba ya furaha. Sanguine ni wale watu ambao mara nyingi unakuta wako na furaha. Huwa ni watu wanaojulikana kwa kuwa wachangamfu, wana marafiki wengi. Mithali 18 mstari wa 24, hawa sanguine ni watu ambao ni wenye furaha, ni wachangamfu, wana marafiki wengi. Naomba tusome hiyo Mithali 15, Mithali 18 mstari wa 24. Mithali 18 mstari wa 24 unasema, ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa nini nimeliweka hilo neno hapo? Ni ili wewe sanguine ujue pamoja na kwamba una marafiki wengi na ni hali yako ndio haiba yako ndio personality yako, ila ujue ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Sasa kuwa na marafiki wengi ni strength au ni weakness? Tutaendelea kujua huko uko mbinguni. Lakini eka kichwani kwamba ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Liweke kichwani. Na ni wenye furaha. Mithali 15:13 inasemaje katika hicho kipengele cha furaha? Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali huzuni ya moyo roho hupondeka. Mwenye moyo wa furaha huchangamsha uso. Hiyo nayo ni weakness au ni strength? Kwa hiyo hapo ndo tunaweza kuona sasa weakness au strength. Naomba mziweke kichwani ili ujue wewe kama ni sanguine, ujue ni nini ambacho ni strength na ni nini ambacho ni weakness, ili wakati unajichonga unajitengeneza, ujue namna ya kutengeneza hizo weaknesses zako. Kwa hiyo ni watu wenye furaha. Furaha hapo mimi naona kama ni strength kwa sababu inafurahisha moyo. Mara nyingi wana msisimko wa maisha, wanapenda kushirikiana na watu wengine na wana tabia za kijamii na kuongea sana kwa sauti ya juu. Sanguine ni wale ambao akiongea mtaa wa tatu utamsikia. Hata kama mko chumbani mmepanga, chumba cha pili kikiwa kina sanguine, maneno yake yote unaweza ukawa unasikia, kwa sababu hawawezi kuongea kwa sauti ya chini, wana shout sana, wana sauti zao huwaga ni za juu. Kwa hiyo kama wewe ni sanguine, kama unaongea sauti ya juu kila mahali, hata kama ni sehemu mpaka watu wanakuambia punguza sauti kidogo, ujijue wewe tayari wewe ni sanguine. Watu wenye haiba hii huwa na nguvu nyingi za mvuto. Watu wenye haiba hii huwa na nguvu nyingi za mvuto, wanavutia kwa urahisi na wanapenda kujaribu mambo mapya. Ni wachangamfu sana. Sanguine wanapenda mambo mapya na wanavutia kwa, yani ni rahisi kuwa connected. Yani akija sanguine hapa, hata kama sio msharika wa hapa, akishakuja pale tayari ameshatengeneza bond, yani ameshakuwa na mawasiliano na ameshakuwa rafiki, halo mnaendeleaje? Yani as if anakufahamu. Hata kwenye basi ukikaa na sanguine tayari ameshakuuliza, hey, unaenda wapi, unaenda kufanya nini? Yani as if kwamba mnafahamiana au nini. Hizo ndo tabia za sanguine. Hata hivyo wanaweza pia kuwa wapuuzi kwa urahisi. Wanakuwa wapuuzi kwa urahisi kwa sababu kwamba wana mambo ya mizaha mizaha mingi. Hebu tusome Mithali 15 mstari wa 12. Mithali 15 mstari wa 12 unasemaje kuhusiana na kipengele hicho? Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye hawaendei wenye hekima. Mara nyingi wasangwini hawapendi kukaripiwa, hawapendi uambie hicho hujafanya vizuri. Wanapenda tu uwasifu, yani wanataka uone kile wanachokifanya, hata kama sio, hata kama ni cha kipuuzi, usimwambie kwamba hiki ni cha kipuuzi. Wewe umsifie tu. Ukiona una hali hiyo, ujue wewe ni sanguine. Au wasiojali sana mipango ya muda mrefu. Sanguine hajali mipango ya muda mrefu, na wanapenda kuishi kwa wakati uliopo na kujifurahisha. Ni wacheshi, wana matumaini. Sio rahisi sanguine kuwa na stress zisizokuwa na mpango. Kwa hiyo waga wana matumaini hata kama ni kitu ambacho yani anaamini tu. Yani sanguine matumaini yao lakini nayo yamezidi. Sanguine anaweza akawa anaenda benki kulipa ada, akakutana na kitu cha kumfurahisha. Hajali kwamba hii ada anaenda huyu hata nimeipataje. Anaweza akatumia school fees kununua kitu cha kujifurahisha. Yaani alikuwa anaenda CRDB benki kudeposit ada, akakutana na iPhone 15 hapo inauzwa kwa bei rahisi. Mtu imetoka iPhone 15 labda inauzwa milioni 1.5, akaikuta inauzwa shilingi 800,000. Na hapo alipo anaenda kulipa ada ya milioni 1.5. Yaani haoni shida kutoa ile shilingi 800,000 akanunua ile iPhone, alafu ana matumaini, hiyo 800,000 nitaipata bwana, nitaipata kesho kutwa. Akikwama ni juu kwa juu huko vitajulikana huko baadaye, lakini kwa wakati ule ameshakutana na kitu kinachoifurahisha roho yake na ameshafanya maamuzi na ameshanunua. Ndio pale tunasema saa nyingine wana mambo hayo ya kipuuzi yasiyokuwa na, wasiojali mipango, wasiokuwa na mipangilio. Mara nyingi wasiojali sana mipango ya muda mrefu, kwani wanapenda kuishi kwa wakati uliopo. Yaani kile kilichopo wakati ule ndio cha kwake, na hasa kama kinamfurahisha nafsi yake. Na hawana stress, wana matumaini kwamba atapata tu, hawezi kutunza jambo. Aha, sanguini pia hawezi kutunza jambo jamani. Sanguini ni wale watu ambao unamwambia hiki kitu sijawahi, usimwambie mtu hilo jambo, iambie personality nyingine, lakini sio sanguini. Sanguini hawezi. Ataenda kulisema na atamwambia yule mwingine naye usiseme. Niambia nisiseme, lakini hawezi.
Yaani friji aligandishi yani.
Yeah. Nimeandika mpaka pale kwamba friji lake la sanguini haligandishi. Kwa hiyo kama ni rafiki yako ni sanguini, usimchukie, ujue tu friji lake haligandishi. Na wewe sasa, hiyo naona kama ni weakness. Kwa hiyo wewe kama unaona kila kitu unachoambiwa, yani mpaka siri za mume wake za nini, yani utakuta mtu sanguini, nenda saluni mkute sanguini, atamuelezea mpaka mume wake jana alichelewa kazini, sijui alifanya nini, alininunulia sijui pote, yani friji lake haligandishi. Kwa hiyo wale unawakuta saluni wanaburudisha watu wa saluni mpaka watu hawatoki saluni, hawatoki baa, hawatoki wapi, ni masanguini, kwa sababu wanakuwa wanaelezea mambo mengi mpaka unafurahia. Mithali 10:19 inasemaje juu ya huyu sanguini? Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Sanguini, kama una maneno mengi, friji haligandishi, unapenda kuongea, ujue kama katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Ndio maana magomvi, umbea, sijui nini, amesema hivi, niliambiwa na nani, lele. Yote hayo yanatokana na kutulia, kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo ndio yanatokana na hiyo kuongea sana. Hapakosi maovu. Hawana aibu, hawana utulivu. Sanguini hanaga aibu wala hana utulivu. Mungu wangu, mbona inaisha tu moja? Watu wa haiba hii hawana mpangilio wa mambo na mara nyingi hawamalizi kazi zao. Wanapenda kushiriki mambo ya nje kuliko ya nyumbani kwao. Wanapenda mitoko, wanapenda vitu vya gharama kama simu.
Endelea tu, tutakuongezea muda hata siku 3 hata 4. Wewe endelea, fundisha vizuri.
Asante. Watu wa haiba hii hawana mpangilio wa mambo na mara nyingi hawamalizi kazi zao. Yaani sanguini akianza, hata kama ameanza nyumba, ameanza nini, ni mara chache sana unakuta wanamalizia, kwa sababu wana mambo mengi. Hata kama ameenda kukopa mkopo wa kujenga nyumba, labda anajenga nyumba, ameenda kukopa mkopo wa kufanya finishing, akikutana na jambo, ile nyumba tena ndio basi. Ndio maana unakuta wale, ukiwachunguza watu wengi ambao nyumba ni unfinished, hawahamii kwenye nyumba zao, mara nyingi ni masanguini. Wanapenda vitu vya gharama. Sanguini hashindi ku sanguini wanapenda vitu vya gharama kulingana na ule uwezo wake. Hata kama ni yani hata kama ni uwezo wa, hata kama ni house girl, anapenda kitu cha gharama kulingana na ule uwezo wake. Unakuta house girl tu analipwa mshahara, unamlipa mshahara wa shilingi 70,000, lakini anamiliki simu ya 300,000. Yaani anadunduliza 70 70 70, anaenda kununua simu. Huyo ni sanguine. Gari. Sanguine kama ana uwezo wa gari, hanunui gari la yani hanunui gari la kitoto. Unakuta yani amekopa, ni heri adaiwe, lakini awe anaendesha V8 au Range au nini. Ndio magari ya masanguini hayo. Sasa kama una level hiyo, kama we ni tajiri, Mwenye uwezo wa kutembelea range, sina shida na wewe, unaweza ukawa sio sanguine. Lakini kama uwezo wako ni wa IST, alafu unaendesha range inakukamua, yani unapata stress kwa ajili ya hiyo range, mafuta ni shida, kuirun ni shida. Huo usanguinishi wako hapo sasa ndio utakuangamiza. Kwa hiyo angalia, sanguine hapendi kuishi kwenye level yake. Unakuta ana gharama kuliko uwezo aliokuwa nao. Hawatimizi wale wanayoanza. Sanguine ni wale watu wanaanzisha biashara hii, anaacha, anauza nguo, anaacha, anaona fulani anauza vipodozi, anaacha, anafungua pharmacy, yani ndio maisha ya sanguine. Kila siku anawaza kitu kipya na hamalizi yale anayoyaanza. Kwa hiyo anaongozwa na hisia za nje na msisimko sana. Hivyo kuwa makini na ahadi za sanguine. Sasa hapa ni namna ya kuishi na sanguine. Unapojua hizi haiba, usiziangalie tu kwako wewe mwenyewe, angalia na wale unaoishi nao. Ukizijua haiba, mimi kwa mfano mimi sasa hivi sipati shida tena na wafanyakazi wenzangu, nasema hapa hadharani kama wanasikia. Kwa sababu nikishamuona huyu haiba yake hii iko hivi. Zilikuwa zinanipa stress sana kabla sijazijua, sijazimaster, sijazijua vizuri. Lakini toka nijue, huyu hapa ni sanguine. Anakuambia twende huku, twende huku tu, sanguine, tuwe na mipango hata kama ni rafiki yangu. Tulia, siwezi. Anaongozwa na hisia za nje na msisimko sana. Hivyo kuwa makini na ahadi za sanguine, mara nyingi hazina uhalisia. Sanguine, they are so emotional. Anaweza akakuahidi nitakuletea kitu fulani, lakini ni emotional tu. Sanguine hata kanisani ni wale ambao mnada unafanyika milioni 2, milioni 5, milioni 10. Sanguine ashindi kufika hata milioni 20, lakini hajui hiyo milioni 20 anaipataje wala inakuwaje. Ndio maana unakuta madeni mengi yamerundikana kanisani. Hao ni masanguini hao. Hawana mpangilio wa vitu, hivyo msaidie katika kupangilia mambo yake. Sio wazuri kwenye ufuatiliaji wa mambo. Hivyo kama anasimamia jambo, ni vizuri kujua au akafikia wapi. Ni vizuri kujua kafikia wapi. Japokuwa hata ukimfuatilia anaweza vile vile kukudanganya. Sanguine ni wale unapiga simu, uko wapi? Anakuambia sasa hivi mimi hapa si niko Kijitonyama. Sasa hivi bosi wangu akinipigia simu kama ni sanguine, akinipigia niko Kijitonyama lakini Morning Glory, lakini nitamwambia bosi ndio naingia, ndio nakaribia, niko hapa Sarenda, ndio nakata kona hapa naingia, kuna foleni. Wakati niko Morning Glory hapa namwambia kuna foleni imejitokeza Sarenda, ndio sanguine hao. Sio wazuri kwenye ufuatiliaji wa mambo, hivyo kama anasimamia mambo mfuatilie. Wanapuuzia mambo ambayo saa nyingine wanaweza kupoteza fursa kwa sababu hawaweki kipaumbele kwenye mambo muhimu. Lolote linalokuja mbele yake ni muhimu kwake kwa wakati huo. Kwa hiyo ni wapuuziaji wa mambo. Hawatafakari mambo kwa kina, hivyo hufanya maamuzi ya haraka bila kutafakari. Sanguine anaweza akafanya maamuzi akiwa amekaa tu hapa hapa, kitu kikajitokeza na akafanya maamuzi hapo hapo bila kutafakari. Yaani ni wale masanguini wengi, niwaambie, ni wale matapeli wanawapata kirahisi sana. Kwa sababu anakuambia tu umeshinda milioni 5 Vodacom, tu sijui nini, fanya nini nini, umeshaingizwa chaka bila kutafakari. Hujacheza, hujadeti, hujafanya, hujabeti, hujafanya nini, umeshinda from where? Hilo swala sanguine hajiulizi. We biashara, nakwambia kuna biashara sijui iko wapi nini nini, ingiza shilingi from where? Watu wanavyohangaika na nini, wewe upate kirahisi tu hivyo upate hiyo hela. Sanguine hajiulizi hayo mambo, ndio maana wanaingia matatizoni mara nyingi. Kwa hiyo ni wepesi kuvutwa na vitu visivyo muhimu kama michezo, story, safari zisizo na mipangilio. Hawana muda wa kuchunguza mambo, wanashinda kwenye Wana shida kwenye kipaumbele, nini cha kufanya kwanza. Hawana uwezo wa kutunza siri kama hivyo nilivyosema. Hivyo kuwa makini unapomshirikisha mambo. Hawamaanishi kile wanachosema. Kwa hiyo usiamini kwa 100% kile anachosema. Sanguine akikwambia kitu usiamini kwa 100%. Na wewe sanguine sasa jichonge. Unaposema kitu, kama unaona hiki kitu hakiwezekani, usiahidi wala usiseme. Sasa ndio pale tunapojichonga sasa. Kama unajua kama unasema vitu au una ahadi au una nyumba yako hujamaliza au una mipango yako au una jambo lako ambalo umelianzisha, lisimamie, lifike. Hapo ndio tunaingia pale kwenye kipengele cha kujichonga haiba yako. Kwa hiyo leo mimi naona tumeishia kwenye personality moja tu, hiyo ya sanguine. Nafikiri kesho tutaendelea na nyingine. Hawapendi kukosa furaha. Sanguine hapendi kukosa furaha, hivyo huitafuta kwa gharama yoyote. Ndio maana unakuta masanguini wengi wanapenda kwenda klabu. Kuna mwingine kajiunga kwaya kanisani, sio kwa sababu ya kumtumikia Mungu, ni kwa sababu tu ya kuitafuta furaha, entertainment. Wanapenda mpira, wanapenda pia kusafiri. Wanakwaya masanguini saa nyingine hawapendi kufanya mambo ya kwao, hawapendi kunini, lakini siku kwaya ina safari, masanguini wote, hata kama alikuwa haimbi kwaya, anakuja sasa, unamuona ndo anahudhuria mazoezi kwa sababu anajua kuna safari ya kwenda. Sanguini, kama unaimba kwaya maanisha, sio unafanya for entertainment. Hallelujah. Naona leo tunaishia hiyo sanguine, kesho tutaendelea na personality nyingine. Kwa hiyo muombe Mungu atusaidie. Kama wewe ni sanguine, tafuta weaknesses zako na strengths zako ili uweze kuyafikia yale malengo yako. Punguza maneno, punguza marafiki. Kama tulivyoona marafiki wengi ndio tatizo lake ni nini kibibilia. Ni neno la Mungu linasema maarifa mengi yako kwenye neno la Mungu, hasa ukilifuatilia. Hakuna kitu ambacho hakiko kwenye neno la Mungu. Hata hivi vingine vipo, sema muda wa kuvitafakari au wa kuviandika vyote kwa Biblia, muda nao hautoshi. Naona leo tuishie kwenye sanguine kulingana na muda wetu. Haleluya.
Makofi mengi tena mama mchungaji, Mungu akubariki sana, na ninashukuru sana kwa hiyo personality moja. Ni kweli tutampa nafasi angalau kila siku aongelee personality moja, lakini nilikuwa naabudu na watu online hapo, kila wasema hey, hapo ni mimi, hapo ni mimi, hasa mtoko, hasa kujirusha. Mungu akubariki sana mtaalamu wetu Sister Jane, nurse officer wa hospitali ya Muhimbili. Bwana asifiwe. Kimsingi kabisa kabisa kabisa, nimeangalia watu niliokuwa nasali nao kwenye online pale, wengine wananiambia mchungaji, sasa nimejua hata tindo naianzia wapi. Yaani hata kama nikupiga tindo naanzia wapi? Kwa sababu watu wa personality hii kwanza ni wengi, lakini pia personality hii ni wale watu kama wanavyosema wanakusanya marafiki, ni watu ambao wanataka furaha wakati wote, hawamaanishi kile ambacho wanakifanya mara nyingi, na wakiwa yani mtu ana jukumu hili lakini likitokea jingine unajikuta kwamba anaingia humo. Na kama tulivyofundishwa, walio wengi pia hawamalizi project zao, ni wataalamu wa kuahirisha mambo, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Tumekuwa na mafungo ya miaka 7 sasa kwa siku 40, nothing done. Huyo ni sanguine. Kila mara anasema tu mwakani, mwakani, mwakani na vitu kama hivyo. Lakini pia sambamba na hilo, katika Biblia utakuwa unaendelea kufahamu juu ya aina hii ya personality. Kwa mfano katika Biblia kama alivyosema, hawamaanishi mambo. Wakiwa kwenye jambo fulani, umeenda kuchukua fedha benki kwa ajili ya ada, lakini ukienda ukikutana na kiatu cha mtumba unacho, ukikutana sijui na hiki hapa unacho, umeshaenda kununua simu, alafu unasema maisha yatajiendesha yenyewe. Maanake ndio kazi ya masanguine, wamemwachia Bwana. Yote yani maisha yatajiendesha yenyewe na kila kitu kitatokea automatic kwenye maisha yao. Lakini tunapoangalia kwenye Biblia pia, wakati tunapoendelea na somo hili, tutakuwa tukirelate na watu ambao ni maarufu kwenye Biblia ambao pia walikuwa na tabia hizo. Kwa mfano katika Biblia, sanguine anayeongoza sanguine ni Daudi. Yaani mfalme Daudi, watu wako vitani, na nchi iko vitani na sanduku la Bwana liko vitani. Yeye akapita jioni kwenye starehe, maana yake sanguine hataki kuboreka. Jioni akawa anapita kwenye dari anapunga upepo. Wakati anapunga upepo akapiga chabo, akakuta kuna mwanamke anaoga. Ni mfalme wa nchi, yuko Syria, kuna tatizo kubwa la kitaifa, kuna vita kwenye nchi, lakini sanguine asije akakwambia wewe ondoa maharage na kuja na nyama, utalala na njaa. Mwambie yaani wewe ni kumwambia tu kama unakuja na nyama sawa na maharage yangu nitaivisha alafu nitaweka kwenye friji utakapokuja na nyama. Akikwambia ondoa maharage na kuja na nyama, wewe utalala na njaa, hutaamini. Na watu ambao unaishi nao, watu tunaishi nao wako hivyo, promiseless, watu ambao hawezi kujisimamia wenyewe na kusimamia mambo ambayo wameyatamka. Kwa hiyo Daudi akapita huko akakuta mwanamke anaoga, akasema akachukuliwe, akaletwa nyumbani, akafanya naye alivyoweza kufanya vituko vyake. Mama akapata ujauzito, akataka kumuua yule ambaye ni mke wa askari alikuwa, akataka kumuua yule askari wake. Lakini pia alifanikiwa hata kumuua yule askari ili abaki na yule na kuua so. Waswahili wanasema masanguine ni mabingwa wa kuua so. Kwanza wanasababisha so nyingi, lakini pia ni mabingwa wa kuua so. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Ukiangalia maisha yake yote, alikuwa ni maisha ya kuinuka na kuanguka, yalikuwa ni maisha ya kuinuka na kuanguka. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, ninaomba tu katika hizi personality nne. Nashukuru sana wale watu wa online walikuwa wanasema, niliwauliza pale, jamani masanguine jitokezeni. Nimeona wote, ni mchungaji ni mie, nimeona amejitokeza walio wengi. Na nia yangu hapa ni kwamba uhakikishe ya kwamba personality hii ya kwanza kama ilivyofundishwa, kesho itafundishwa ya pili na kesho kutwa ya tatu na ya mwisho ile ya nne. Alhamisi tutakuwa tunamaliza pengine. Lakini nataka nikuombe kwamba hakikisha una note kwenye hizi haiba zinavyofundishwa, hiyo personality, hiyo haiba inapofundishwa, note kwenye notebook yako ili ujue wewe ni sampuli gani. Dunia ina sample hizo za watu wanne. Masaikolojia walitusaidia miaka mingi iliyopita. Na ili sasa uweze kujichonga, naomba ujijue kwamba wewe uko kwenye personality ipi. Usijionee aibu. Kila personality ina maana yake na ina furaha yake. Unasikia tukisema juu ya weakness ya hawa masanguine kwamba wana marafiki wengi, wana grupu la chekechea waliosoma chekechea, wana grupu la wale waliosoma shule ya msingi, wana grupu la shule ya sekondari, ana grupu ya kijiji, ana grupu ya kazini, ana grupu ya wanawake wajasiriamali, ana grupu ya wanawake wa kujichonga. Hilo nalo grupu linatengenezwa ibada ikiisha. Ana grupu kanisani, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Anajuana na watu wengi. Ukija kwenye msiba wa watu wenye personality ya sanguine, ujipange, ibada itakuwa ndefu. Kwa sababu lazima kikundi cha kina mama wa ujasiriamali watoe salamu, kikundi cha wababa sijui wapi watoe salamu. Maana yake yuko kila mahali, yani amejiestablish kila mahali, magari hayatoshagi. Ni mtu ambaye ni sanguine. Kwenye pati ya sanguine anajiuliza nitamkaribisha nani na ni nani nitamwacha, kwa sababu ana watu wengi. Hiyo ndio faida pia alionayo sanguine, kwamba anaweza kukusanya watu wengi na anaweza akawa na watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia katika huo wingi wa watu na namna alivyo na hizo attractions za watu, anaweza kujichanganya kwenye siasa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni hasara, lakini pia kuna vitu ambavyo ni faida. Hiyo tuliosema hizo strength pamoja na weakness. Kwa hiyo ni lazima ujijue uko wapi na udhaifu wako ni nini na nguvu yako ni nini. Leo tumeanza na hawa masanguine ambao pia ninafikiri ni wengi kwa sababu watu wa kujirusha, watu wa starehe. Yaani unang'ang'ana na mke wako au mume wako, unashangaa wewe una mpango kwa sababu una aina nyingine ya personality, unapanga kwa dhati, lakini wala mimi rafiki yangu mmoja anafanya kazi nje Lebanon kwenye maeneo ya vita, nikiwa mchungaji wa Kariakoo, na ameenda kule vitani, ni mwanajeshi, amepeleka hela kwa ajili ya ujenzi. Amerudi hapa, mke anamwambia ukija nitakwambia tu dali, ukija nitakwambia tu maendeleo ya nyumba. Alipokuja akakuta mke amenunua gari. Haya mambo ya ujenzi si Kinyerezi, si viwanja vya nini, Bwana atatenda. Kazi ya sangu anamwachiaga Bwana atatenda kwa wakati wake.
Na mistari mingi tumsijisumbue kwa neno lolote isipokuwa katika mambo yote kuomba na kushukuru. Alafu mstari wake mwingine wa sanguine ambaye anajifariji nayo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Kwa hiyo utajikuta kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea. Na ukiwa una mwanaume ambaye ni sanguine na wewe mwanamke una personality nyingine ambayo inakusanya mipango, namna gani ya kukopu naye? Na kama una mwanamke ambaye pia ni sanguine, namna gani ya kukopu naye? Lakini pia kwenye familia, jinsi tulivyo kwenye familia, namna gani leaders, viongozi ambao ni masanguine, wao wanapenda mtoko, wanapenda wakati mwingine kusifiwa, wanapenda wakati mwingine waende huku na huku. Alafu wewe una personality nyingine ya kuhakikisha organization inaenda, kampuni inaenda. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe ambaye una mpango hauna maana kwake, lakini anakuambia mzee, baadaye kuna kitu cha moto, kuna mahali tunaenda kumwagilia roho. Ile ni kumwagilia moyo, kumwagilia roho. Tunaenda kumwagilia moyo jioni. Unakuta huyu wa kumwagilia moyo ana kibali mbele zake. Wewe ambaye ndio kwanza una think juu ya organization hauna kibali juu ya mbele ya bosi wako kwa sababu ya personalities. Anataka wale watu ambao wanamentertain, yani hivyo wanamuunganisha unganisha na vitu. Kwa hiyo tuna mambo mengi kwenye jamii, kanisani, kwenye society, na hii itakusaidia kujichonga na kujua kwamba sasa unaishi na binadamu wa aina gani. Unaweza ukakemea mapepo mama Mari, wewe unakemea mapepo ya nyumba haishi, si mtu karogwa, lakini kumbe personality yake tu ni shida. Ndio ile tunayosema usiwe adui yako. Kuna vitu ambavyo viko ndani na vinaweza vikakusumbua. Ni mwendo wa kujipiga tindo. Sema amina, halafu nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya.